Hali ya ulinzi na usalama mkoa wa Arusha kuanzia mwezi Oktoba 2024 hadi sasa inaendelea kuwa shwari na tunaendelea na operation na doria katika maeneo yote ili kuhakikisha wananchi wanaendelea kuwa salama. Kupitia operation dhidi ya madawa ya kulevya tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 40 wakiwa na mirungi kilogramu 646.62, ambapo pia tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 25 wakiwa na bangi kilogramu 178 pamoja na kufanikiwa kuteketeza zaidi ya ekari 16 za bangi. Aidha, baada ya kuwafikisha mahakamani, watuhumiwa watatu wamehukumiwa kwenda jela miaka 30 kwa makosa ya kusafirisha bangi na wengine kesi zipo katika hatua mbalimbali. Kwa upande wa makosa ya unyanyasaji wa kijinsia katika kipindi hicho tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 51 na kuweza kuwafikisha mahakamani, ambapo watuhumiwa 20 walikamatwa kwa makosa ya kubaka, mtuhumiwa mmoja alihukumiwa kifungo cha maisha na watuhumiwa wawili walihukumiwa kwenda jela miaka 30 na wengine kesi zao ziko katika hatua mbalimbali. Pia watuhumiwa wengine 31 walifikishwa mahakamani kwa tuhuma za ulawiti, ambapo kati yao watuhumiwa wawili wamehukumiwa vifungo vya maisha jela na wengine kesi zao zipo katika hatua mbalimbali. Aidha, mtuhumiwa mmoja wa kosa la udhalilishaji wa kingono alikamatwa na baada ya kufikishwa mahakamani alihukumiwa kwenda jela miaka 18. Halikadhalika, kwa kipindi hicho tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 35 wakiwa na pombe haramu ya moshi lita 128 na mitambo miwili ya kutengenezea pombe hiyo, ambapo watuhumiwa wote wamefikishwa mahakamani kwa taratibu za kisheria. Katika operesheni hiyo tulifanikiwa pia kuwakamata watuhumiwa 186 wa makosa mbalimbali ikiwemo ya wizi. Aidha, tunawataka baadhi ya watu wachache wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu kuacha mara moja vitendo hivyo, kwani hatutakuwa na muhali kwa watakaobainika kutenda uhalifu na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Kadhalika, kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka, tunawataka madereva kufuata sheria za usalama barabarani. Kwa madereva walevi au watakaovunja sheria tutawakamata na kuwafikisha mahakamani, kwani baadhi ya madereva wanaamini kwamba wakivunja sheria watalipa faini peke yake. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha tunaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu katika jamii ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya wote watakaobainika kutenda makosa.